Aliyofungia goli lile, wachezaji warefu wa Simba, akianza Baleke anaupiga mpira wa kuhamisha, Chama anaukimbia, anakimbilia pembeni, anaurudisha ndani. Mwangalie position aliyokuwepo Dennis Kibu Dennis. Ni nadra sana kumkuta mshambuliaji kastiki katikati ya goli kwenye frame ya goli. Walio wengi wakati mpira unahama kutoka anapopiga Baleke, angehama naye kuelekea upande ambao yupo nani? Yupo Chama. Lakini yeye alistiki kama namba 9 halisi, na ndio maana amefunga goli jepesi kwa sababu alikuwa naifesi goli. Pale ndio ubora wa Kibu unapokuja kwenye position ambao alipangwa siku ya leo. Yes, lakini maoni ya wengi walikuwa nadhani kwamba labda Luis Miquissone alikuwa stahili kuwepo katika mchezo, Kibu acheze kama kiungo wa pembeni katika wale maana Simba wanacheza wachezaji wanne, wawili, watatu, mmoja. Tunasema 4 2 3 1. Awepo kwenye pati ya wale watatu nyuma ya mshambuliaji mmoja. Lakini leo mwalimu alimwamini akamsimamisha yeye kama mshambuliaji wa kwanza na amekuwa na impact kwa action ya kistriker wakati.
Sawa, lakini jambo lingine kubwa kabisa ambalo tulilizungumza sana juma zima ni nafasi ya goalkeeper ya Simba ambayo watu wengi walikuwa wanakwenda wanamuona Aishi kama vile anaweza akachukua ile nafasi, lakini leo Simba wakaja na Ali, lakini pia benchi Ayubu, Aishi hakuwepo kabisa.
Naam. Yes.
Inawezekana ilikuwa ni mind game ya Simba kumfanya Aishi kwamba yuko fiti wakati hakuwa fiti, kuwafanya mashabiki kuwapunguza ile pressure, kujua kwamba anadaka Ali Salim, wangeweza kujua mapema, labda ingewatoa mchezoni mashabiki wa Simba.
Ya, mashabiki wana nafasi yao kwenye kushangilia na kuzomea mchezaji au timu, lakini kwenye masuala ya kiufundi anabaki ya mwalimu. Sitaki kuamini kwamba mwalimu alikuwa anatumia trick kumuorodhesha au kumtamka mara kwa mara au hata picha za watu wa digital wa upande wa Simba kumuonesha sana Manula kwamba yuko kwenye mpango wa mwalimu.
Ahmed Ally, mkuu wa idara ya Simba, tulizungumza naye hapa hapa akisema yuko fiti 100%.
No. Yes, kwanza kauli unayoichukua kwa Ahmed Ally unatakiwa uiweke dialema kwa sababu hii eneo la uthibitisho anatakiwa kuthibitisha daktari wa timu.
Ndio maana kwambia inawezekana ilikuwa ni mind game ya wekundu wa Msimbazi Simba kwamba tunakwenda katika mchezo mgumu, Aishi hawezi kucheza, lakini hebu twende na hii, mashabiki tuwapunguze hiyo pressure yao, wajue Aishi yupo, ikitokea tunamweka Salim Ayubu, kazi inaisha.
Yeah. Ndio. Na ndio maana nilikuwa najibu nini kilitokea kwake au nini kipo kwa mchezaji ambaye anapaswa kuingia kwenye kikosi cha mwalimu.
Ndio.
Anatakiwa kuthibitishwa na timu ya madaktari. Na wengi hata kwa Aishi Manula hawawezi kufahamu kwamba kwenye kupona yawezekana ameshapona, lakini mapumziko yanayoambatana na tatizo lake aloliface ndio anaweza akawa makubwa kuliko muda wa matibabu. Ukimwangalia Aishi toka ametibiwa South Africa ni muda mrefu sana.
Ndio.
Kwa hiyo recommendation ya mchezaji kwamba anatakiwa kuingia kwenye kikosi inatoka kwa daktari. Bado na kwa kuichukua kwa Ahmed Ally, wale wanahabari, wale maafisa habari wana nafasi, wana wigo mpana wa kuweza kuzungumza chochote wanachokiona, lakini maybe isiwe kitu cha kisayansi.
Basi sawa teacher, tunarudi hapa. Live it, love it, hiyo imekaa vizuri kabisa. Teacher Tiga, na wakati tunaendelea kutazama mchezo wenyewe ambao umepigwa katika dimba la Mkapa, mchezo mkubwa kabisa, mashindano makubwa kabisa, lakini kulikuwa kuna matukio mbalimbali leo.
Yes.
Uzinduzi, rais wa FIFA, rais wa CAF walitoa maneno mazuri sana.
Yes. Naam.
Ni kustopisha kidogo, tutarudi kutazama mchezo, lakini tumsikie kwanza Gianni Infantino, rais wa shirikisho la kabumbu duniani FIFA, akizungumza kutokea uwanja wa Benjamin Mkapa leo mapema.
Okay. Simba nguvu moja. Simba nguvu moja. Ahli yalla. Okay. Karibu Tanzania. Well, this is passion. This is love. This is Tanzania. This is Africa. This is Simba. This is Ahli. This is CAF. This is FIFA. And this is football. Football unites the world. And today, football unites the world from here, from Tanzania. Enjoy the best competition in African football and what will become the best competition for clubs in world football. Enjoy the African Football League. Asante sana.
Asante sana rais wa FIFA, rais wa kabumbu duniani Gianni Infantino. Kiukweli tumeenjoy. Ticha Tiga, na hujaenjoy leo?
Yes, nimeenjoy na yes, actually tunasema opening ceremony ilikuwa katika hadhi ya juu sana kiukweli.
Mambo yote yalivyopangiliwa kwa uzuri. Ndio sana,
Kwa haraka ukianzia kwanza maandalizi ya uwanja toka jana, watu walikuwa wanatania kwamba ule uwanja unaweza ukadhania kwamba ni Allianz Arena nyumbani kwa Bayern Munich au Camp Nou nyumbani kwa Barcelona.
ndio.
Kwa kweli kila kitu kilikuwa standard sana.
Ndio.
Kwa kweli kumevutia sana na hata sherehe yenyewe imenoga, niseme ukweli. Ni tumepiga hatua kwa kweli.
Sawa, tutakuja baadaye kumsikia pia rais wa kabumbu Afrika CAF, naye alipata nafasi ya kuzungumza. Huyo alikuwa ni wa dunia ambaye pia alikuwa pale Benjamin Mkapa leo. Ticha, tulikuwa tunamzungumzia golikipa Ali Salim. Kupangwa kwake katika mchezo wa leo, Simba amefunga goli mbili na wamefunga mbili. Kulikuwa kuna makosa ya moja kwa moja ya golikipa kusema kwamba kuwepo Aishi, labda watu wamemiss kutokana na makosa ambayo alifanya Ali Salim.
Ya, muda mwingi wa mchezo alikuwa shujaa wa timu kwa sababu timu ilikuwa inashambuliwa na ubora wa kipa ndio unaonekana kwenye situation kama zile one against one, umesave vipi, increasable, ile yani umebadilika, kuna kitu kama golikipa kama mwongozo huwa wanasema agility. Unaweza ukawa umelala upande wa kulia afu mpira unanyanyuka kuelekea upande wa kushoto, ukiwa pale chini unanyanyuka, unafanyeje action ya pili, yani kutoka action ya kwanza ambayo umekwisha kuifanya. Sasa pale Ali Salim alikuwa vizuri sana, na hata niweze kusema kama one against one karibu mbili amezicheza kwa maana ya kwamba wapinzani walikuwa wanapita pembeni, lakini kuna ule mpira ambao ilipigwa faulu, ikaungwa kwa kichwa, ilikuwa inakwenda kudunda kwenye nguzo chini, kaenda kaibadili uelekeo na kuwa kona. Amefanya vitu vizuri vingi, lakini kwenye goli la pili unaweza kusema kuna kuhusika kwake kwa maana moja au nyingine, the way ambapo amepangua mpira ni kama yeye kampasia sasa, kampasia Karhaba, kwa sababu sehemu ambayo aliko Karhaba, mpira wa mwisho ambao ameucheza unatoka kwa Ali Salim ambaye aliupangua. Tunaweza tukasema kama ni defensive assist, yani assist inayotoka kwa timu inayojihami.
Ndio.
Yes, labda kwenye eneo la kosa la goli la pili ndio unaweza ukasema kuna ushiriki wake moja kwa moja, kitu ambacho golikipa mwingine yoyote anaweza kufanya kwa sababu ni mpira wa chini. Punching force ya mpira wa chini haiwi kubwa kama mpira ambao ulikuwa unakuja juu.
Bao la pili la kusawazisha la Al Ahly lilifungwa muda mchache, dakika chache baada ya Simba kufunga bao la pili.
Naam.
Kulikuwa kuna kutokuwa makini kwa wekundu wa Msimbazi Simba.
Concentration. Kama unakumbuka Baleke alispendi dakika kadhaa anabishana na mwamuzi na baadhi ya watu, ikatokea rabsha fulani ambayo ilikwenda kuwa kama Ntibanzokiza pamoja na Chama walikuwa wanaonekana kama kusolve matatizo. Sasa pale timu ilitoka mchezoni.
Ndio.
Concentration katika football ni kitu kikubwa sana. Yes, kwa hiyo walivyotoka kwenye ile dakika moja kutokana na ile kulumbana kwa maneno, kutupiana maneno hapa na pale, kukapelekea wasijipange vizuri na goli la pili likaweza kufungwa.
Ndio. Sawa, lakini kwambia bwana, kuna kampeni mpya itazinduliwa Jumapili hii na imewalenga vijana wa kike na kiume waliopo mashuleni. Unataka kujua ni kampeni ya